Huku ndo alipozikwa.
Huko ndiko alipozikwa.
Kwa mkamtengenezea vizuri kabisa.
Ehe.
Ila hapa.
Na kaburi hili hapa.
Hili.
Hili ndio kaburi lake hili.
Kwa mlimzika kabisa. Kwa anaenda pale.
Tulimzika kabisa. Tukamaliza siku ilikuwa zamani sikuwa mpaka siku tatu. Siku mbili, ya tatu uoga maji. Tukaoga maji baada ya nani? Baada ya siku mbili kuisha. Sio kama sasa hivi mnazika leo kesho uoga maji. Tuweka siku tatu.
Mlikaa siku tatu kama familia.
Kama familia.
Na hapa ndipo mlipomzikia.
Na hapa ndio tulipomzika.
Lakini leo hii ni msichana mkubwa,
Yaani ana ufahamu. Kwanza nilikuwa najua hawezi kupika, maana kule kwao kuzimuni labda walikuwa wanalishwa tu, hawezi kupika.
nyama za
Niliamua kufanya hivyo, kumwambia yule Maimuna kwamba kamwage maji ya baridi, kwa sababu nilijua babake amefanya kitendo au bibi yake aliyemtuma kwenda kumwaga maji ya moto kwenye kona ya mlango, na nilijua wakimwaga maji ya moto lazima watamwangamiza yule mtoto. Umeona? Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu tayari nilikuwa nina roho ya sawa, nilikuwa na roho ya kishetani, lakini pia na ya kibinadamu ilikuwepo. Umeona? Ndio maana nikamwambia kamwage maji ya baridi, sio ya moto, kwa sababu ukimwaga maji ya moto angemalizia kabisa kila kitu na asingefufuka. Ndio maana sasa akaamka kule akakohoa, huyu mwingine akawa amefariki, mjomba wake kafariki, wakazika. Na walivyomaliza kuzika magari yake, mara akawa anapigiwa kwamba gari limepata ajali, mara kule limepata ajali, duka nalo pia likateketea, yani pasipo kujua kwamba limeishaje. Ni kwa sababu pesa ilikuwa ya nanili ya kishirikina, umeona? Kwa kuhusu hiyo ikawa imepita, mimi nikaendelea na mihangaiko yangu. Tayari yani msiba ulivyoisha ikabidi anifuate mama mtu, kwa sababu mimi nilikuwa jirani. Msiba ulivyotokea nilikuwa nakaa kwa jirani yao. Umeona? Nilivyokuwa nimelala ndani wakaja kuniuliza kwa nini umefanya hivyo, nikamwambia mimi sijamwambia kamwage maji ya baridi. Umeona? Ikabidi waachane na mimi wakamalizia msiba wao, lakini mama yake na huyo mtoto alinitafuta. Kaamini kwamba huyu binti inaweza kuwa ni mchawi na ni mshirikina. Hata kwa nini amesema kwamba kamwage maji ya baridi? Msiba ulivyoisha bwana akanifuata yule mama. Yule mama akanifuata, yule mama yake na yule mtoto aliyekuwa ndo anatarajiwa alikuwa amefariki, akanifuata. Akaniambia kwamba, akaniuliza wewe ni mtoto ni familia ya nani? Nikamwambia mimi sielewi. Umeona? Mimi sijui. Akaniambia hujui? Nikamwambia yeye sielewi. Sasa ikabidi majibu yangu ndio yakawa yanawatatanisha. Sasa huyu mtu anasema kwamba hajui, kwa nini haelewi? Na hali ya kwamba ni mtu mzima kabisa anajitambua. Sasa ikabidi tu pale sasa kwenye huo mji wakaonekana kama ni miujiza imetendeka. Kwa hiyo ikabidi waniswage. Wakaniambia nenda sehemu nyingine, katafute kazi sehemu nyingine. Basi nikaendelea tu, mimi nikawa wa kutembea. Nikatembea, nikaja kwenda sehemu moja pia. Sehemu moja inaitwa kwanza nilivyotoka kule kuanzia ile asubuhi nilikuwa natembea kwa sababu kulikuwa vijiji yani mpaka utembee kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa natembea kwa muda mrefu, yani kwa muda mrefu kwa mguu. Nilikuwa natembea muda mrefu kwa mguu kwa sababu nilikuwa ninakoelekea sipajui na ninakotoka sipajui, kwa sababu sieleweki natoka wapi na sielewi naelekea wapi. Popote pale nilikuwa nikiona nyumba tu. Tena nilikuwa siendi kuomba kazi kwenye nyumba ya ovyo. Nilikuwa nikiona jumba kubwa ndo naenda kuomba kazi, kwa sababu nilikuwa nikiamini kwenye ile jumba kubwa ndo wanaweza wakaniambia kwamba kuna kazi. Sasa ukienda kwenye nyumba ndogo ndogo ataenda kufanya kazi gani? Kwa hiyo nikawa naona nyumba kubwa ndo naenda kuomba kazi. Umeona? Nimeenda nimetembea usiku huo kwenye vichaka, nikatembea, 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 ni sawa kwamba nilikesha tu natembea na begi langu sikuliacha. Umeona? Nikawa nimeenda Kahama Kwanza Kahama. Umeona? Nilikuwa Kahama hiyo hatua hiyo nilikuwa Kahama. Sasa kusafiri kwangu mpaka nafika, sio kwamba nilikuwa natembea kwa mguu. Hapana, kwenye hatua kama hizo mbali. Kwa mfano kutembea kwa mguu nasemea kama ni kutoka hapa Kwihala kwenda huko Lwanzali. Umeona, ndo ninaweza kutembea kwa mguu, au kutoka hapa kwenda Ipuli. Nilikuwa na uwezo wa kutembea kwa mguu. Umeona? Sasa kwa nanili kama hizo ndefu hizo nilikuwa natumia miujiza ambayo kama nataka kusafiri lazima nitumie miujiza ili nisafiri. Na nikifika kule basi linapaki na mimi nashuka. Umeona? Nikaenda sehemu moja hivi Kahama inaitwa, japo nimesahau jina, ila nilienda. Nilivyoenda nikakuta kuna mambo ya kampeni. Umeona? Makampeni haya, mambo ya kampeni, watu wanacheza nini, wanamwimbia diwani msanii. Nikamwona huyo msanii nikakuta anaimba, alipomaliza kuimba basi nikamwambia kwamba na mimi naomba kazi kwa huyo msanii. Alikuwa anaitwa Shida Moja. Nikajiunga na huyo msanii, akaniambia sawa umepata. Ikabidi wakaanza kunifundisha tena kucheza. Kama nilivyokuambia kwamba mimi mambo ya kucheza siyawezi. Nilikuwa siyawezi. Ikabidi sasa akanipeleka mpaka kwao, nikawa nakaa hapo kwao, nikawa nakaa hapo kwao. Sasa nilivyokaa hapo kwao, nikawa kila saa ni mtu wa kukaa peke yangu, sitaki kukaa na wenzangu. Mkienda labda sehemu naenda kwenye mazoezi, najikuta nipo peke yangu, ikabidi anaanza kuniuliza, wewe vipi, mbona unakaa peke yako? Na chakula tukivisha chakula kwa nini hautaki kula? Kaambia hicho chakula mimi sikiwezi. Hakiwezi yeye. Nikawaga yani ni wa kuugua, yani nikaanzaga kuugua. Yani nikilala kwenye jua. Nikilala kwenye jua afu nikaa peke yangu ndo najisikia vizuri. Nikikaa kwenye jua ni kama vile ile nachajisha, umeona? Kama vile ukiweka sola si unakuwa unachajisha ili ipate mwanga. Na mimi sasa nikawa nikilala kwenye jua ndo napata nafuu. Sasa kana najiuliza huyu mtu ni wa namna gani? Sasa kule maji walikuwa wanachota kwenye madimbwi. Madimbwi sio mabwawa, madimbwi yani unakuta dimbwi tu, sio kwamba refu, la kawaida tu. Sasa ni mimi nikawa naenda. Nikawa naenda nafuata maji. Tukifika kule kisimani tunakuta watu wako wengi. Mimi nikifika pale naweka ndoo yangu, nasubiri kwanza wanachota wengine. Naenda kukaa mbali kabisa, afu wanachota ndio wanaenda. Sasa yule mzee wa pale, yule mzee wa hapo babake na huyo msanii, kwa sababu alikuwa anakaa bado kwa huyo msanii. Nilivyokuwa naugua akaniambia huyu anayeugua ngoja nikachote maji. Sasa yeye si na yeye alikuwa na utaalamu fulani kama mganga. Ngoja nikachote maji kwenye hicho kisima tulikuwa tunachota maji. Akaniambia nikachote maji nikutengenezee dawa, nikamwambia sawa. Alivyoenda akachota maji, akaja sijui akatengenezaje, akanipa nikanywa. Nilivyoyanywa hayo maji sikujisikia vizuri, na yeye alikuwa anaamini kwamba hayo akitengeneza hiyo dawa anayoiamini yeye, alikuwa anaamini kwamba kabisa inaweza ikanisaidia, lakini haikunisaidia. Lakini pia nikiwa nina hasira, nilikuwa ni mtu akinikasirisha nikawa nina hasira, huu mwili wangu ulikuwa unabadilika, huu mwili huu unabadilika kabisa. Yaani ukiuangalia hivi unaona rangi zinabadilika badilika, ni kama ile muundo wa nyoka ukimuona nyoka yani jinsi anavyobadilika badilika, umeona? Sasa kana najiuliza huyu ni mtu wa namna gani? Akasema labda kalogwa, umeona? Au itakuwa amelogwa, ngoja nimpeleke kwa mganga. Akanibeba kweli kunipeleka kwa mganga. Na mimi najua waganga ndo mawakala. Nilikuwa naamini mawakala wetu. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba mganga hana nguvu ya kunishinda mimi. Akaenda kila kipimo vipimo vyake, haoni ugonjwa. Kila kipimo haoni chochote. Kila kipimo. Ikabidi sasa yani haoni chochote. Yule mganga akasema, mimi sioni tatizo lolote. Mara akaagiza kwamba nileteni kuku, akaita kuku akamchinja, lakini hakuona chochote. Ikabidi akanirudisha. Akasema hebu ngoja nimpeleke kwa mganga mwingine. Kweli hata tatizo halionekani. Akaenda hebu niangalizie huyu mtu kwa mganga tena mwingine tofauti. Niangalizie huyu mtu. Huyu mtu yukoje au ametokea kwenye familia gani? Akasema aisee mimi yani haionyeshi. Basi huyo mzee akanajiuliza huyu mtu ana namna gani? Akamuuliza msanii mwanae, huyu binti umemtoa wapi? Akasema huyu binti mimi amenikuta kipindi nilikuwa kwenye kampeni nipo namwimbia diwani. Umeona? Kipindi nipo naimba kwa diwani, Masuala ya kuomba kampeni, si unaweza kutembea kwenye kampeni mkawa unaita mpaka wasanii wanaimba. Ndio akasema kwamba ndio nimekutana naye huko, lakini sijui ametoka wapi. Ikabidi waniulize. Hebu wakaniambia tupe namba za wazazi wako ili tuwapigie, tuwajulishe kwamba upo na sisi. Nikamwambia sina namba na wala sifahamu wazazi wangu walipo. Wakaachana na mimi. Kesho yake kulikuwa alikuwa na mazoezi huyo mtoto wake ya kucheza kwa ajili ya kushuti video. Umeona? Hiyo siku sasa, kwa sababu alikuwa na shuti jioni, yani jioni. Sasa kwa kumetokea na kijana mmoja hivi akawa amenitamani, yani akanisemesha. Huyo kijana nikamwambia nipe simu, akaniambia nipe namba yako, nikamwambia nipe simu yako, nikaichukua simu. Nilivyoichukua simu yake nikamchenga, nimetoka. Yani nimetoka hayo mazingira. Ndio akaanza kunitafuta, kunitafuta, lakini akaulizia, akaambiwa kwamba huyu binti amefikia pale kwa nanili, kwa moja pale, kwa moja ndo amefikia. Ambia sawa, akaamini kwamba lazima nitaenda. Ikabidi akaja mpaka hapo nyumbani, ikabidi wakanitafuta. Ni kweli wakanipata, akaniuliza simu iko wapi? Nikamwambia simu ya nani? Nikamwambia ya huyu kijana. Akaniambia huyu kijana mimi, nikamwambia huyu kijana mimi simfahamu. Kijana mimi nimechukua saa ngapi simu yake? Akaniambia wewe unajua, kwa sababu wanakuja nalalamika hapa kwamba umechukua simu yake. Nikamwambia mimi simu lini mmeniona mimi na simu? Na wala niliwaambia kwamba mimi sina namba ya kumpigia mtu yoyote. Sina namba ya mtu yoyote kwamba naweza nikampigia. Kwa hiyo simu naipeleka wapi? Umeona? Nikakataa kabisa ile simu. Akasema kwamba nashtaki. Na akashtaki kweli ofisini. Akashtaki, aliposhtaki mimi nikaitwa. Ambia kwamba sasa inatakiwa mlipe. Akaambiwa sasa mimi nalipa mimi hela naitoa wapi? Akaambiwa yule aliyenikaribisha kwamba lipa, aliambiwa alipe na ya meza sijui nini, aliambiwa alipe 100,000, 130,000 alipe. Akasema mimi sasa hela sasa hivi sina. Akasema lazima, kwa sababu tayari na ni kesi ipo mezani. Kwa hiyo lazima na hela ya meza ipatikane na huyu mwenye mlalamikaji mwenye simu yake. Na kwa hiyo amesema kwamba simu ameibiwa. Nikamwambia mimi sijachukua simu. Mtatozaje faini kwamba mimi nimechukua simu kwamba nilipe hiyo hela yote? Nikamwambia hiyo hela hailipwi. Hailipwi. Nikamwambia hiyo hela silipi. Nikamwambia na huyo msanii kwamba hiyo hela usilipe. Nikamwambia wewe unajiamini nini? Wewe unaona kabisa umefanya kosa hiyo simu. Nikamwambia simu sijachukua na hiyo hela usilipe. Kweli nikamwambia kwamba hiyo hela usilipe, kama kunichukua mimi wanifunge, wanifunge. Mtendaji ndo akasema kwamba mimi kwa sababu tunafahamiana na wewe mzee mmoja, mimi siwezi kumfunga huyu binti, ila tu cha kufanya nyie leteni hela ya huyu kijana. Wakasema kesho jioni. Kesho akasema hapana, labda kesho kutwa. Kweli zikapita hizo siku, mazoezi yakawa yanaendelea, kijana akawa anakuja hivyo hivyo, kijana akawa anakuja hivyo hivyo. Nilichokifanya siku ilivyofika ya kwenda kulipa hiyo hela, wakaenda mikono mitupu, wakasema hatujaipata. Ndio wakasema kwamba mimi waniweke ndani, umeona? Waniweke ndani mpaka hela watakapoleta, kwa sababu nimeiba. Yaani nimeiba. Yeye alisema nimemuibia. Nimeiba. Nikasema hapana, sijaiba mimi. Nilichokifanya kwa huyo kijana, nikamwambia kwamba kama mimi mnanifunga humu ndani, basi labda mtufungie wote, kwa sababu hamna mmoja aliyethibitisha au ana shahidi wake hata mmoja aliyethibitisha kwamba mimi nimechukua hiyo simu. Umeona? Kwa hiyo yeye hana shahidi, hata mimi pia sina shahidi. Kwa hiyo ni bora wote, huyo awekwe nanili sela ya wanaume, mimi nikae kwa wanawake. Wote kama tujifunze hivyo. Akataa, tukawa tunabishana hapo, nikamwambia mimi ndani siingii. Wakatuacha, walivyotuacha yule kijana akasema hivi, ngoja nitakukomesha. Si hautaki? Akasema imeisha. Ikabidi yeye ndo alilipa hiyo hela. Akasema basi, akamwambia mtendaji basi imeisha. Akalipa hiyo shilingi 50,000 ya meza. Nyingine akawa akasema kwamba nimesamehe, ila nalipa 50,000 ya meza, akalipa. Akasema nitakukomesha. Na kweli yule kijana alivyoenda kwao, alikuwa sijui ana bibi yake, sijui ndo mchawi, mimi sikujua. Wakaja, walikuwa wanauzaga maziwa kwao. Wakaja wanauza maziwa, wanauza kwa sababu mimi nilikuwa mpenzi wa maziwa yakipita. Naomba maziwa, maziwa hayo wanauza.
Sasa kumbe tayari alikuwa ameshatengenezea dawa. Umeona?
Mm.
Akaamini kwamba mimi lazima nitazulika. Nikapita huko nikanunua hayo maziwa. Na maziwa hayo nikanywa. Sikuzulika, nikanywa wala sikuzulika. Akasema nitakukomesha. Usiku sasa nikawa nimelala bila kujua kwamba mimi naye usiku silalagi. Kama anavyohisi kwamba yeye usiku asilale kwa ajili ya kunikomesha mimi. Na mimi usiku na mimi nilikuwa silali. Huyo kijana yani alichokiambuliaga yani ni kwamba yani nilisema tu kwamba simzuru, ila nampa onyo tu, adhabu. Adhabu tu. Nikachukua fimbo. Chapa chapa, nikamchapa nikimiujiza, yani anapigwa chapa chapa chapa. Nilichokifanya ili ajifunze ajue nani kamwadhibu ili asisingizie wachawi wengine.
Mm.
Nikajitokeza ili anione sura ni nani kwa sura yangu mimi mwenyewe. Ndo alivyoamka asubuhi akasema yule binti ni mchawi. Unaona, yule binti ni mchawi, yule binti ni mchawi. Ikabidi sasa huyo huyo bosi wangu alivyosikia hivyo akasema ni mchawi kivipi? Sema ni mchawi, ni mchawi. Sasa akasema huyo bosi kwamba basi aondoke huyo kijana, kwamba ondoka tu katafute kazi kwingine, kama wasanii mimi ninao madensa wa kucheza, kwa sababu hata haujui, bora tu uende ukatafuta kazi za ndani. Nikamwambia sawa, lakini babake akamzuia, akamwambia kwamba acha, mimi nataka nimfuatilie kwanza.
Mhm.
Mimi nataka nimfuatilie, nifuatilie ili nijue mienendo yake na hatua zake.
Mm. Mm.
Ni kweli yule mzee akawa anafuatilia, umeona?
Mm.
Akawa anafuatilia by hatua, umeona?
Mm.
Akaja sasa kugundua, yani na yeye inaonekana yeye alikuwa na nguvu fulani ambayo ya kishirikina, ndo akaja kugundua kwamba mimi sina, yani nina nguvu isiyo ya kitoto. Umeona?
Mm.
Sasa yeye na yeye alikuwa na majini yake. Sasa yakawa hayajapatana. Ikawa ni kila siku analia, analizwa na yale majini. Umeona?
Mm.
Yakawa hayajapatana. Sasa ndio ikabidi wakanifukuza mimi, nikawa nimeondoka. Nikaondoka pia kwa mguu tena, nikawa natembea. Nilivyoondoka hapo, nikaenda kulikuwa jirani, kulikuwa na hospitali fulani hivi, kulikuwa kuna nesi ambaye alikuwa na mtoto wake amejifungua. Alikuwa amejifungua mtoto wake. Alikuwa anataka binti wa ndani. Sasa si hamna mtu yote alikuwa anajua matukio yaliyotokea hapo nyuma.
Mm.
Ikabidi akaniambia, nikamwambia mimi natafuta kazi. Akaniambia kazi umepata ya kulea mtoto. Nikawa nalea huyo mtoto. Yaani mtoto nilikuwa nalea mtoto yule alikuwa analia. Alikuwa halii, akawa anananili, yani kitu nilikuwa nakifanya. Yaani mtoto si mamake anakuwa yupo kazini, anakuwa yupo busy.
Mm.
Mimi nachukua mtu ambaye najua huyu ananyonyesha, ndo anakuwa anamnyonyesha yule mtoto.
Unamchukuaje yani?
Yaani
Au unawafuata kuzimu?
sio kuzimu, yaani nachukua yeyote yule ambaye najua.
Mm.
Unakuta mwingine ndo amezaa mtoto, mtoto wake amefariki.
Mm.
Si anakuwa bado ile ni kama vile tu mtu ananyonyesha. Kwa hiyo naenda namchukua, anakuwa anamnyonyesha.
Mm. Unamchukuaje? Unamchukua katika mazingira yapi? Ndio tunataka tujue unamchukua.
Namchukua yani kupitia nguvu, yani kimiujiza. Umeona, unaweza ukafika pale ukananili ukabadilisha akili zake, yani unakuwa unamcontrol jinsi, alafu na yani kimiujiza ili mtu yoyote yani inakuwa anaona yani kwa jicho la tatu niseme.
Mm. Mm. Mm.
Kwa jicho la tatu anakuwa anamnyonyesha. Yaani yule mtoto alikuwa halii wala njaa kunyonya kwa mama yake akawa anakataa. Basi akawa anajiuliza, huyo mtoto hata nikimchukua kunyonya hataki. Kunywa uji anakunywa tu kawaida, kawaida kawaida tu, sio kwamba ni mpaka akatae mtoto kunyonya. Sasa ni mtoto wa namna gani? Ikabidi sasa na yeye akawa sasa hapo hospitali kuna watu wengi walikuwa wanakuja kuhudumiwa. Wengine ambao walikuwa tayari wameshazipata habari zangu.
Mm.
Ikabidi wakamsimulia yule nesi, wakamwambia kwamba huyu binti historia yake hivyo hivi na hivi, yani ana nguvu. Sasa ndo akaanza kuvuta matukio yaliyokuwa yanatendeka, matukio. Pia akasema kwamba kuna juisi ambayo mimi huwa naiandaa kwa ajili ya kunywa watu wangu, na yenyewe pia imebadilika ladha. Imebadilika vipi? Humo ndani baada ya kuingia huyu binti, na ladha imebadilika, ladha ya juisi. Na hii juisi huwa naiandaa mara kwa mara, inakaa kwenye friji, jioni watu wanapata au mchana mtu ametoka kazini amejipumzisha, labda anasikia kiu, wakati mwingine anachukua juisi, lakini ladha imebadilika. Kumbe mimi bila kujua kwamba ni mambo ambayo ni tayari nimeshabadilisha humo ndani kila kitu.
Umebadilishaje? Na ile kwa juisi uko unaweka nini?
Yaani na unaweka tu chochote kile, yani ili mradi vitu vya ajabu ajabu ambavyo Vingine ndo hivyo tena.
Lengo lako lilikuwa liasa ni nini kubadilisha badilisha vitu?
Ni basi tu kufanya miujiza kwa sababu tayari nilikuwa nimeshakuwa mnyama, umeona?
Mm.
Lakini ni kwa sababu tayari nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa bado natengeneza faida ya kule. Kwa sababu nikishafanya hivyo lazima yani kuna asilimia fulani ambazo zitapungua. Tayari zingine zitahamia wapi?
Kuzimu.
Kuzimu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nitatoa asilimia fulani ambazo alikuwa nazo, lazima nipunguze asilimia kwake. Zingine zitaenda kuzimu, atabaki nazo kidogo. Na akiendelea kutumia hivyo lazima asilimia zitakuwa zinapungua, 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 mwishoni atakuja kuingia na yeye hivyo hivyo. Umeona?
Mm.
Sasa ndo akaja kugundua vitu vingi vimebadilika humu ndani, vimebadilika. Mara usiku vitu vinalia, watu wanatembea, mara watu wanatembea wanaruka kwenye bati, wanakuwa wanaenda wapi? Umeona?
Mm.
Basi akavuta matukio akasema kwamba binti yangu wewe nenda. Alafu hata mshahara akaniambia kwamba hata mshahara siwezi kukupa.
Mm.
Kwa sababu siwezi kukupa kwa sababu nimekaa na wewe kama mtoto wa nyumbani, sikuwa nilikuwa nakununulia nguo. Nguo zenyewe ambazo nilikuwa nanunulia si kwamba nilikuwa nazivaa.
Mm.
Lakini yeye alikuwa anaamini kwamba mimi navaa, lakini mimi nilikuwa na vazi langu maalum ambalo sikulivua tangu nilivyogundua, nilivyotoka kule.
Mm.
Ambapo nguo nilikuwa nimetoka ndio nilikuwa navaa hiyo hiyo. Hiyo nguo ndio nilikuwa nimevaa hiyo hiyo, lakini mtu hawezi kujua kwamba nimevaa nguo ya namna gani. Umeona? Nguo zangu wanazijua ambazo nilikuja nazo pale nyumbani, walizichoma zilivyokuwa.
Mm. Mm.
Usoke huko ndo walizichomea.
Mm.
Umeona? Nikananili nikaondoka pale nikakubali sawa, akaniambia kwamba mshahara sikulipi, na mimi nikakubali kwa sababu sijui hata thamani ya pesa.
Mm.
Mimi naamini kwamba kila mambo yote ambayo mimi nayafanya naamini ndo faida kwangu. Pesa sielewi. Kwa hiyo nikapotezea, nikaachana na hiyo pesa. Wala sikumfanya chochote kwa sababu tayari amenanili hii, yani ameshasikia, sikumfanya chochote, nikawa nimeondoka. Nilivyoondoka pale nikaacha nguo hizo, nguo zote alizokuwa ameninunulia, mimi nikaondoka zangu. Nikaondoka nikaendelea hivyo kutembea, nikawa natafuta hivyo kazi. Nikaga nimeenda sehemu moja hivi kama pale kulikuwa kuna mgahawa moja hivi maeneo ya Phantom.
Mm. Mm.
Maeneo ya Phantom kulikuwa kuna mgahawa moja hivi ulikuwa umezungushiwa vitambaa vyeupe au una mabanzi, yani umetengenezwa kwa mabanzi, alafu umezungushiwa vitambaa vyeupe.
Mm.
Sasa nimekaa pale, nilivyokaa pale nilikuwa nafanya kazi ya mgahawani. Yaani nilivyoingia kwenye ule mgahawa watu wakawa wanajaa hivi, wanaokula wakawa wanajaa hivi.
Mm.
Yaani sufuria ambayo alikuwa anapika anajikuta anapika kilo 15, akaanza kupika kilo 20, watu yani wakawa watu wakawa yani wengi, umeona? Akawa anasema hapa biashara imekuwa nzuri, huyu binti wa kazi niliyempata ni mchangamfu, anapokea vizuri wateja, anakarimu wateja, umeona?
Mm.
Tukaanza kupika na maandazi, tunapika vitu vingi, vitu vingi tu. Sasa nimekaa kwa muda mrefu tunapika hivyo, tunapika hivyo hivyo, tunapika vizuri. Sasa nikaona kwamba yani sio kwamba eti wenyewe wanaona kwamba kweli hawa watu wanauza sana. Yeye anaamini kwamba ni watu kweli wanauza sana. Lakini bila kujua hao watu wanaokuja kula ni watu wa namna gani. Na sio kwamba yeye anaona tu watu wengi. Umeona? Lakini anahudumia sana lakini pesa haionekani. Umeona? Haionekani kwa sababu watu wanawaona, watu au wanaowaona. Yaani sio kwamba yani watu wanawaona wengi, watu wanakuja, lakini mgahawa hauinu, yani haubadiliki.
Mm.
Kusema kwamba ubadilike upige hatua nyingine. Yaani hatua inakuwa zipo pale pale. Sasa kukaa kuna mganga mmoja hivi, alikuwa yupo kama pale pale, lakini alikuwa yupo kwa pembeni kidogo. Akaja hiyo siku. Alikuwa anatibu majini kwa kutumia nini? Kwa kutumia vitabu.
Mm.
Unaona? Kwa majini kwa kutumia vitabu. Akasemaje? Akasema, huu mgahawa huu mbona umebadilika? Vitu vya hapa sio vitu vya kawaida ambavyo tunakula hapa. Hapa tunakula vitu vingine. Hii supu ni ya nini? Nikamwangalia, nikamwangalia na yeye akagundua. Tayari sijui na yeye tayari kalikuwa kashanigundua. Akawa anajisemesha semesha. Nikamwambia, we baba vipi? Mbona unakaa kaa hapo unaanza kuongea mambo ya ajabu ajabu? Hivi wateja wakisikia watajisikiaje? Kwa hiyo unakaa unaanza kuharibu biashara ya watu.
Yule mama naye akasikia. Akamwambia, wewe mbona umekuwa hivyo? Vipi? Mbona unakuwaga mteja wangu kila siku? Akaniambia hata kama, lakini si hivi. Akaondoka. Alivyoondoka huyo baba, mimi nikawa namfuatilia. Ikabidi nigawe nafsi ngapi?
Mbili.
Nafsi mbili. Ikabidi nianze kumfuatilia. Niulize huyu mtu anaelekea wapi? Nikamfuata, nikamfuata, nikamfuata mpaka kwake. Nikakuta kweli anatibu familia ni yani mpaka sasa hivi ninavyoeleza huyo mbaba ni dokta mkubwa tu na ana magari, huwa anasafiri sehemu mbalimbali, anatibu watu wakiwa na majini ya nini, anawasomea kwa kusoma, yani anajua kabisa hili ni jini gani, hili ni jini gani, umeona?
Mm.
Nikamfuata mpaka kwake. Nilivyomfuata mpaka kwake, yeye akawa tayari kashahisi kitu kwangu. Kwa hiyo hata pale nilikuwa namfuata na yeye alikuwa anajua kwamba nafuatwa. Kwa hiyo na yeye tayari akawa ananivuta. Kwa hiyo nguvu zikawa zinavutana kwa sababu tukawa tumekutana, nguvu zote zinavutana, umeona? Nikawa nimeenda, lakini huku nimeacha nafsi. Umeona? Nafsi nyingine tu ambayo ni fake sasa original nikaenda. Umeona? Kwa sababu kulikuwa ambayo ilikuwa nyingine fake.
Mm. Mm.
Sio kwamba zote zinakuwa original.
Mm.
Original inakuwepo lakini nyingine inakuwa fake.
Fake. Mm.
Umeona? Nikaenda naye. Nikagundua kwamba anakaa hapa. Nafsi yangu ikajaa huku ikawa moja. Ikajaa huku mgahawani. Si nimeshagundua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafsi yangu ikarudi ikaja ikawa moja huku. Basi huyo mama akawa anajiuliza kwa nini anasema hivyo huyo mbaba. Ikabidi akasema kwamba mimi naondoka. Umeona? Mimi naondoka. Naenda mara moja huku. Ikabidi nikasema kwamba anaenda wapi? Au anaenda kwa huyo. Ikabidi sasa nikawa namfuatilia. Tulikuwepo wafanyakazi wa pale wa mgahawani, tulikuwa mabinti watatu.
Mm.
Kulikuwa kuna Stella, kulikuwa kuna Mwajuma. Kwa tunafanya kazi moja hapo, Tuamina. Umeona? Sasa alivyoondoka huyo mama, mimi nikawa namfuatilia, nikagundua anaelekea huko, ikabidi mimi nirudi huku. Nikawa nimegundua kabisa kwamba anaelekea huko, mimi nikarudi huku kwa wenzangu. Wakawa wanaongea. Lakini hapa mgahawani tangia ingia Amina pamebadilika kweli. Wateja wanakuja wengi, wengine wanakuja wanapaki na magari hapa na kati mgahawa wenyewe hata haueleweki. Wanakuja wanakula hapa. Yani sijui ni mkarimu, sijui ndo ana nyota mwenzetu, sisi hatujui. Umeona, wakawa wanaongelea hivyo wanasema. Lakini mimi tayari nikawa nimeshagundua kwamba hapa nataka siri nataka kuvuja. Alivyorudi yule mama akawa ameambiwa kwamba hivyo vitu unavyowalisha watu mgahawani, vitu hivyo sio vitu kama unavyoamini kwamba wewe unapika. Kuna vitu vingine basi unavyopika wewe vichache, vingi vinaongezewa kupitia nguvu ya kwa yule binti unayeishi naye sio binti mzuri. Basi nikawa nime nani, alivyorudi akaniambia kwamba Amina, mshahara wako unanidai shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sijui. Kaambia basi nipigie mahesabu miezi uliyokaa hapa, naomba uondoke uende. Nikamwambia haiwezekani, mimi siwezi kuondoka, sasa nitaenda wapi? Akaniambia wewe kwani hauna wazazi? Nikamwambia mimi sina wazazi. Walishakufa? Nikamwambia walishakufa, hawapo. Na akaniambia basi ondoka katafute kazi nyingine, ulikotokea wakati unakuja kutafuta hapa kazi, basi rudi huko huko. Basi na mimi nikachukua kweli mizigo, nikamwambia, akaniambia chukua mshahara, nikamwambia sihitaji pesa. Sina umuhimu wala sioni thamani ya hiyo pesa yako. Kwa hiyo mimi naamini uzima wangu tu ndo unanitosha. Kwa jeuri nikaondoka. Nilivyoondoka hiyo siku, wateja wakawa wakazorota, yani wakawa wateja hawaonekani, saa zingine wanamwaga chakula. Umeona? Mimi nikaa nimeenda kwa huyo baba kwake kabisa. Nilikaa kama wiki mbili kule kwake kwa huyo baba. Nilipofika pale nikamwomba kwamba kuzungumza na yeye. Sasa huku huyu mama alivyoona kwamba biashara yake inaenda ovyo, haieleweki, ikabidi akaja tena kwa huyo baba. Alivyokuja kule akanikuta akaniambia, Amina, kumbe upo hapa? Nikamwambia yeye nipo hapa. Sasa yeye alivyonikuta pale akaamini kwamba huenda huyu baba alikuwa ananidanganya. Kwa nini aliniambia kwamba huyu binti mbaya na yeye kaja kukaa hapa kwake? Huenda yeye ndo amenifanyia haya mambo. Akaja akaniambia tena, mimi nimeona tu bora nikurudishe kazini kama mwanzoni. Umeona?
Akamwamini, akaamini kwamba huyo baba alikuwa anamdanganya huyo mganga. Kwa hiyo ikabidi mimi anirudishe kazini tena, na begi langu hivyo siliachagi. Nikamwambia mimi ninakuja, tangulia. Ikabidi nimwambie yule baba, nikamwambia kwamba wewe umegunduaje siri yangu na umegunduaje nguvu yangu iliyopo katika mwili wangu? Nikamwambia mimi pia nina uwezo mkubwa. Nikamwambia au una uwezo mkubwa yeye. Ndo akaniambia kwamba wewe una nguvu kubwa sana. Hebu niambie familia yako umetokea wapi? Nikamwambia mimi, nikamuelezea ukweli, nikamwambia kwamba ipo hivi na hivi, ipo hivi na hivi.
Kama ulivyosimulia.
Ehe, kama nilivyosimulia. Iko hivi na hivi, nikamuelezea. Akaniambia ah, sawa. Akaniambia basi hiyo fimbo iache, hilo begi liache hapa kwangu na hiyo fimbo iache. Nikafungua. Na hicho kitabu nikamwambia na chenyewe, kwa sababu yes, na yeye ana jicho la tatu. Na yeye kile kitabu alikiona na ile fimbo aliiona. Na alivyoniambia hebu nionyeshe fimbo hiyo inakuwaje. Nikachukua fimbo nikaishika huku nikaiachia, ikawa nyoka. Umeona? Hakuogopa kwa sababu na yeye tayari. Akaniambia twende kwenye chumba changu fulani. Tukaenda kwenye kile chumba. Nilivyoenda kwenye kile chumba nikakuta na yeye pia kuna nyoka wengi ambao anawatumiaga wakati wa kazi yake. Umeona? Alivyofungua kile chumba nikakuta nyoka. Yeye wakwao, mimi wa kwangu alikuwa ni mweusi mkubwa, yeye wa kwake wakawa ni wadogo wadogo na wakubwa aina ya koboko. Umeona? Nikamwambia hawa ni aina gani? Akaniambia kwamba humu kuna Sharifa, humu kuna Fatuma, yani majina ambayo yote yalikuwa ni ya Kiislamu lakini. Umeona? Nikamwambia kwa nini wana majina kwa sababu, akaniambia kwa sababu ni majini. Umeona? Ni majini wema ambao mtu anaweza akaja mtu anaomba msaada. Huenda labda kwamba naomba msaada mme wangu ananitesa. Kwa hiyo namtolea jini mmoja kwa ajili ya kumlinda na mme wake. Umeona? Yani ile yani anaweza akaja anaomba msaada mme wake labda anamsumbua, kwa hiyo nampa huyo jini kwa ajili ya kumuongozea yani jinsi ya kufanya. Umeona? Kwa hiyo wenyewe wakawa wanaamini kwamba kuna majini wema, lakini mimi siamini kama kuna majini wema. Hawapo. Kwa sababu ukija ukikosea tu kidogo, ukateleza kidogo, tayari ukiteleza tu kidogo, yani ukiteleza kidogo tu ukakiuka jinsi kwenda yeye jinsi anavyotaka, kwa sababu wenyewe hawapendi uchafu kwanza.
Fanyaje?
Kwa hiyo ukiteleza tu kidogo tayari wewe unayo lazima kuzimu na kuhusu, kwa sababu tayari sienda wenyewe kuwatafuta na wale ni wa kununua. Kwa hiyo ukienda pale lazima umnunue, utoe pesa. Umeona? Basi akaniambia hivyo vitu vyako viache hapa. Nikamwambia mimi siwezi kuviacha vitu vyangu. Hivi vitu ndo ngao yangu, ndo ulinzi wangu. Kwa hiyo siwezi kuviacha hapa. Akaniambia basi twende, nikusindikize. Akaniambia twende. Hapo kwake kuna bafu moja ambalo yeye huwa anatumia kuogeshea wateja wake. Wateja wake. Akaniambia twende. Nikamwambia sawa. Tulivyoenda akaniambia haya maji ndo wanaoga. Wanaoga, yani unakuta mtu anaenda kutoa eti anaenda kutoa, anatoa mkosi. Unakuta anaogeshwa kupitia damu, damu ya wanyama yani. Umeona? Kuna damu ya watu, damu ya wanyama. Kwa hiyo nikamwambia hii si ni damu. Lakini kwa akili ya macho mawili wewe unaweza kuona kwamba ni maji, lakini sio maji. Akanielekeza mambo mengi, akaniambia kwamba nilikuwa naomba tukae hapa nikufundishe jinsi ya kufanya kazi. Tuone kazi inavyofanyika. Nikamuuliza wewe kwenu ni wapi? Akaniambia mimi ni mtu wa Sumbawanga. Umeona? Kabila aliniambia sijui kabila gani. Nikamwambia kwa hiyo wewe ndo tunatibu kupitia. Akaniambia natibu na watu huwa wanaleta mapesa, yani ni mahela kwa ajili ya kunilipa mimi. Umeona? Wengi magari yanakuja yanapaki hapa. Nikamwambia ah, sawa. Kaniambia twende, tukaenda kwenye chumba. Yaani pale kwa hiyo baba ana vyumba, ana majumba mengi yamezunguka. Uwanja wake tu yani hivyo unaweza kufikiri kwamba labda ni ka center, lakini ni nyumba ya mtu mmoja. Alafu yule baba yani yeye anaoa, akioa mke wake lazima afe, au anaoa mwingine lazima afe, kwa sababu tayari ana mkataba, umeona, lazima afe. Yeye akalichoniambia akaniomba kwamba naomba, yani naomba uwe mke wangu. Umeona alichoniambia. Nikamwambia una maana gani kusema hivyo? Akaniambia naomba uwe mke wangu. Nikamwambia mimi na wewe hatuwezani kwa sababu tayari tulianza kama uadui.
Kwa hiyo sitoweza kukaa pamoja na wewe. Akaniambia hapana, inawezekana. Nguvu yangu na yako tukiziunganisha, maisha yanawezekana. Na mimi nikiwa sipo, wewe una uwezo wa kuhudumia watu wanaokuja kwa ajili ya kuwatengenezea. Umeona? Nikamwambia hapana, haiwezekani. Nikamwambia alafu wewe ni mkubwa sana, mimi bado ni mdogo. Umeona? Nikamwambia so hivyo. Kwa mfano kama si yani jinsi nilivyokuwa na nguvu na wewe ulivyokuwa na nguvu, wewe sio mdogo tena. Wewe ni mkubwa kwa sababu nguvu ulionayo ni kubwa sana. Akaniambia twende kwenye chumba, tukaenda kwenye chumba kingine. Ndio nikakuta hao misukule sasa. Misukule hao wamefugwa, waliofugwa, misukule waliofugwa.
Mm.
Unaweza ukaenda akakupa masharti ambayo hata wewe ukienda kuyafanya lazima yakushinde, magumu. Na anakuambia kwamba ukifeli umefeli wewe, ila anakuelekeza, na ukifeli lazima tu utarudi kwake. Na ukifeli so anakuwa hamna mtu aliyekupeleka, wewe ni wewe mwenyewe utakuwa umeenda. Kwa hiyo kitu kitakachokutokea kitakuwa ni wewe ndio umependa. Tena anakuuliza kabisa kwamba wewe umekubaliana na chochote kitakachotokea, kubali ndio. Ndio hivyo yeye akawa anachukua watu hivyo anaweka kama hivyo majoka anakuwa anaweka. Kwa hiyo ukienda mtu unasema kwamba fulani amenidhulumu hela yangu. Anasema amekudhulumu. Anakukabidhi nanili moja hii, jini moja tu.
Mm.
Saa zingine anaweza kukabidhi hata matatu. Saa zingine anaweza akakuachilia kwenye mwili wako hata 30. Hujawahi kukuta mtu anaenda kwa mtumishi anaenda kuombewa, unakuta kuna majini. Yaani mtu unakuta ana nguvu nyingi. Yaani wanaume wanashikilia na kushikilia wakati wa kumuombea, lakini wapi? Ni kwa sababu nguvu yake majini yaliyopo, yani majini wengi. Umeona? Na pale majini sasa mpaka yakatoke pale, umeona, mpaka yakatoke pale ni vigumu mpaka ugundue kwamba hili ni jini la namna gani. Au wengine anaweza akaenda au walikuwa wanakuja, si nimekaa pale na yule mzee sana.
Mm.
Anaweza kaja binti anasema mimi mpenzi wangu ananisumbua. Anakuwa ni muhuni. Yaani yeye kila kukicha wanawake, kila kukicha wanawake. Umeona? Akasema naomba unisaidie, unisaidie. Sasa yeye mganga sio mjinga. Huyu mganga huyu sio mjinga. Na yeye yani sio kama ni mjinga. Na huyo yeye mganga watu anatengeneza dawa barabarani, watu wanaopita karibu yake. Yaani wanaopita karibu yake yeye ndo anatupa majini. Anawatupia. Akiwatupia anajua lazima huyu atakuja kutibiwa kwangu. Anaweza akawa anapita kijana hapo barabarani, akipita kijana hapo barabarani tayari majini anakuwa ameyaachilia.
Kwa maana hiyo Kulwa hizi ndoa ambazo zinaachiwa watu wanagombana gombana, kumbe chanzo kunakuwa na watu wengine.
Kuna kuwa na watu wengine. Si ndio kama hivyo nasema kwamba haya wanaita majini mahaba.
Mm.
Unakuta linatupiwa huko, mtu anakuwa malaya hata kwa anakuwa hata msikilizi hata mume wake. Kwa hiyo huyo mganga anajua kabisa kwamba mimi ndo natibu majini. Kwa hiyo mganga yeye mwenyewe alikuwa anaachia, sio kwamba nilikuwa ananihadisia. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa naona kabisa, anachukua, anaenda, yani anaenda kuachia. Anawatuma kabisa, anawatuma, anawaagiza majini, wanasambaa, wanaenda wanaingia watu. Umeona? Kwa hiyo mtu anakuwa na tatizo. Akiwa na tatizo tayari linakuwa tatizo kubwa. Anakuwa anaachilia hata majini. Kwa hiyo unajikuta mnaenda pale kutibiwa, anatoa wale majini, wanaendelea kuwepo kwake. Anatoa, anaamini kweli mtu nimepona, alafu yeye anachukua pesa, majini wanaendelea kuwepo kwake. Sio kwamba anayafukuza yanaenda mbali.
Mm.
Yaani ile anawasomea dua, anawasomea, alafu majini wanatoka yanaingia ndani. Yanaingia kwenye kambi yao. Umeona?
Mm.
Tayari sasa hapo sio kwamba eti huyo mtu tayari atakuwa amepona. Si atakuwa limetolewa na yeye ndo alikuwa amepanga kwamba liingie kwake, alafu baadaye aje kulitoa.
Mm.
Umeona? Likiingia kwake anakuja kulitoa, analiweka ndani. Inasubiri tena mwingine.